Mwili wa Ayatollah Ali Khamenei uko wapi? Tangu shambulio la anga la Februari 28, ni wiki 7 sasa zimepita, lakini kiongozi huyu mkuu hajazikwa. Katika utamaduni wa Kiislamu, mazishi yanatakiwa kufanyika haraka sana. Sasa mbona Iran inasubiri? Kuna siri gani nzito imejificha nyuma ya kuta za Tehran? Kumbuka, kila kitu kilianza pale Marekani na Israel walipofanya operesheni yao ifahamikao kama Operation Roaring Lion, ambapo makazi ya Khamenei yalipigwa vibaya. Iran ilithibitisha kifo chake Machi 1 na kutangaza siku 40 za maombolezo. Lakini hapa ndipo mchezo ulipoanza kuwa wa ajabu. Siku 40 zimepita tokea Aprili 9. Watu wameingia mitaani kulia na kuomboleza, lakini jeneza halipo. Hakuna mazishi ya kitaifa yaliyofanyika kama yale ya miaka ya nyuma ya Ayatollah Khomeini. Vyanzo vya kijasusi kama vile Aman ya Israel na wachambuzi kutoka Foundation for Defense of Democracies wanasema Iran inaogopa. Wanahofia kuwa tukio lolote kubwa la mazishi litakuwa shabaha rahisi kwa makombora ya Israel. Wanafikiria kumzika katika mji wa Mashhad, lakini hata huko usalama ni mdogo. Kwa kifupi, utawala wa Iran unahisi kuwa dhaifu mno kiasi cha kuogopa hata kukusanyika kwa watu kumzika kiongozi wao. Wakati hayo yanaendelea, kijiti kimeshachukuliwa na mwanaye Mojtaba Khamenei, lakini naye yuko mafichoni. Ripoti zinasema aliumia katika shambulio lililomuua babake na bado anauguza majeraha. Je, kuchelewa kwa mazishi ni mbinu ya Mojtaba ya kuendelea kutumia jina la babake kupata uungwaji mkono wa kijeshi, au Iran imepoteza udhibiti wa anga lake kiasi cha kushindwa kufanya mazishi? Hali ni tete kati ya hofu ya vita, ceasefire ya wiki 2 inayozungumziwa na mwili wa kiongozi mkuu ambao bado uko kwenye majokofu. Iran ipo katika wakati mgumu zaidi kuwahi kutokea. Je, unadhani Khamenei atazikwa kwa siri au dunia itakuja kuona mazishi makubwa pindi tu hali itakapotulia? Drop comments yako hapo kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata updates ya matukio mbalimbali yanayozidi kujiri every time. I'm out.